Katika kukuza uchumi wa bluu, shirika lisilo la kiserikali la Might Society Against Poverty, yani MSOAPO, lililopo hapa mkoani Mtwara limegawa vifaa vinavyotumika katika shughuli za uvunaji wa mwani kwa vikundi vinne vinavyolima mwani vilivyopo kwenye kata ya Mitengo, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara. Vifaa hivyo ni pamoja na viatu maarufu kama chachacha, kamba, nyundo pamoja na maturubai. Faida Online TV tumefika kwenye eneo la Litingi, manispaa ya Mtwara Mikindani, eneo ambalo vifaa hivyo vimegawiwa. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.
Mustafa Kuyunga ni mratibu wa shirika la MSOAPO Mtwara. Leo tuko hapa kwa ajili ya kuweza kusaidia vikundi vya wakulima wa mwani kutoka kata ya Mitengo ambao wanafanya biashara nani, wanafanya kilimo cha mwani katika eneo hili la ufukwe wa Litingi, na ni kundi kubwa ambalo lina zaidi ya watu 300 ambao wanalima kilimo hiki cha mwani kutoka maeneo mbalimbali. Lakini sisi kama shirika la MSOAPO ni sehemu miongoni mwa juhudi za kuweza kusaidia wananchi katika kujikomboa kiuchumi. Shirika letu huwa linafanya kazi ya mapambano dhidi ya umaskini na tumejikita sana kwenye kusaidia pembezoni mwa bahari kwa kilimo hiki cha mwani, na tumeanzia maeneo mbalimbali kama kule Naumbu, tuko Nalingu, Msimbati pamoja na maeneo haya. Kwa hiyo katika jitihada za kusaidia wanawake kiuchumi na wanaume, maana tumeona kama tulivyoona hapa kwenye kilimo cha mwani sasa hivi wanalima mpaka wanaume. Kwa hiyo walikuwa wametusikia kwenye vipindi yetu ya redio tulivyokuwa tunaelezea masuala ya mwani, wengine wamesoma magazeti, wengine wamesikia kwenye TV kwamba tunafanya masuala ya mwani. Kwa hiyo wakatuomba kwamba jamani, sisi kwa kata hii ya Mitengo tunafanya kazi ya biashara na kilimo cha mwani, lakini hatuna msaada wowote wa kuweza kutusaidia kuweza kupata kuweza kulima vizuri. Sasa sisi kama shirika tukawa tunajaribu kupambana kutafuta wadau mbalimbali wa kuweza kutusaidia katika kuwasaidia wakina mama kwenye kupambana na umaskini kupitia zao la mwani. Kwa hiyo tumepata shirika moja dogo linaitwa MRG ambao wakatusaidia kidogo baadhi ya kamba yenye thamani za milioni 2.5 katika kuwasaidia. Leo kwa tumeanza na vikundi vinne kuwasaidia bidhaa hizi za kwa ili waweze kuanza kama shamba darasa, sehemu ya kujifunza ili wengine waweze kujifunza kupitia hiyo shamba darasa ambalo tayari tumegawa kamba yenye yale tunaita kamba za madingo 80 kwa wastani, kila kikundi kimoja watapata 20 20, lakini kuna kamba zinaitwa taitai ambazo wanafungia zile mwani, tumegawa tatu tatu kila kamba kwa sababu inakuwa ni katoni tatu tatu, lakini tumewapatia chachacha kwa ajili ya kuondokana na changamoto za kukatwa na vidudu hapa baharini. Lakini pia tumewapatia na turubai kipindi cha masika, mwani watakapokuwa wanakuwa wanaanika kama kuna masika na yanakuja waweze kufunika ili waweze kuendelea na uvunaji wa mwani katika maeneo yao. Bei MSOAPO tumeanza miaka tangia tumeanzia, tulikuta mkulima wa mwani kilo moja anauza na ile mwani mdogo anauza kwa shilingi 500 na mwani mkubwa shilingi 1000. Lakini tulishirikiana na mashirika wenzetu kupambana katika masuala ya bei, kutafuta wadau wengine. Baadhi ya wakulima wa mwani tuliwapeleka Zanzibar kuona mazingira wanavyofanya, lakini tulikutana na tuliwajaribu kualika wenzetu wa DHL kwa ajili ya kutafuta soko la nje sasa, ili wakajenga uwezo kwa wakulima wa mwani ili kuweza kutengeneza mwani ambao utakuwa unaweza kuuzika katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru DHL pia wametusaidia, wametupa na kompyuta kuweza kupata taarifa za kuwasaidia wakulima hao mnavyoona, ili waweze kupata huduma zile za kila siku katika maisha yao ya kila siku, waweze kusomesha na wafanye mambo mengine.
Kwa majina naitwa Nifanyeje Hamisi Dadi, ni mkulima wa mwani hapa Litingi. Mimi ni washukuru sana MSOAPO. MSOAPO hata cha kuongea sikijui. Tulikuwa tunatabika sana, yaani tumepata shida sana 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 kuhusu kamba na vifaa vingine. Kule majini kule kuna changamoto nyingi. Tunaenda kule na ndala, lakini leo tumpata chachacha. Tukikanyaga chini hapo ulumba sijui kitu gani, salamu zao. Kwa hiyo mimi nina furaha kubwa sana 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 sana.
Kwa jina naitwa Pili Ubwabwa, ni diwani viti maalum, pia ni mkulima wa mwani. Yaani hapa anatambulika kama mkulima wa mwani, lakini diwani pia. Yaani furaha yangu leo, kwanza siamini kwa kilichotokea kwa shirika la MSOAPO walivyotuletea hivi vifaa. Maanake mimi nimewapata watu kwa kusikia kwenye maredio, nikasema ngoja nijaribu, nitapata sipati. Wakaniahidi, walivyoniahidi sikuamini kama watafika. Leo wamefika, wametupa hivi vitu. Tunashukuru sana, yani sana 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 shirika la MSOAPO, na wazidi kutuhudumia zaidi ya hapa, na watusaidie hata boti, maanake tunapata shida, sisi ni watoto wa kike. Lakini kule tulishaanza kulima mwani Tunaubeba kichwani kutoka kule majini, ni mbali mpaka tunafika mchikavu, tunakuja tunaupanda, tunatoka nao tena mchikavu, tunaenda nao majini kwa kutumia vichwa. Na hilo nalo pia walione, na hata kama MSOAPO mkiwa na uwezo wa kutuletea mafaiba, mtuletee kusudi tuupige mwingi na tunaweza.
Kwa majina naitwa Haji Hassani, ni afisa maendeleo kata ya Mitengo. Napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru MSOAPO kwa kuja kuwaletea wananchi wangu vifaa vya kulimia mwani. Kwa yote kwa yote, naomba nisimamie vizuri vifaa hivi ili wananchi wangu wapate kulima, walime vizuri. Sasa hivi changamoto zile za kukanyaga kanyaga mawe chini zitapungua. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kweli MSOAPO awabariki, waendelee kuwasimamia vizuri watu wangu vile vile wafanye vizuri.
Mtazamaji wa Faida Online TV, hiki ambacho kimefanywa leo na ndugu zetu wa MSOAPO kutoka hapa Mtwara ni mfano wa kuigwa kwa mashirika mengine, kwa kuwa wamekuwa wakisaidia sio tu kwa vikundi hivi vinne, lakini pia katika maeneo mbalimbali ya hapa mkoani Mtwara. Kutoka kwenye eneo hili la Litingi, manispaa ya Mtwara Mikindani, mkoani Mtwara, mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.